Wapendwa katika Kristo, leo tumekusanyika asubuhi hii kwa kushuhudia na kuwaombea watoto wetu watakaopokea sakramenti ya kipaimara. Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti inayowaimarisha watoto wetu katika imani. Labda kwanza niwaulize watoto wa kipaimara, sakramenti ya kipaimara ni nini?
Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti inayotuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake ili kutufanya Wakristo imara na askari hodari wa Yesu Kristo, hata tuweze kushuhudia imani yetu kwa maneno na matendo.
Asante sana, tuwapigie makofi. Tushuhudie imani yetu kwa maneno na matendo. Ninajua katika sakramenti ya kipaimara mnapokea mapaji saba, yataje.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na utashi wa Mungu.
Asante. Kwa hiyo mnapopokea sakramenti ya kipaimara mnapokea Roho Mtakatifu ambaye anawaletea mapaji hayo saba ambayo mmeyataja ili yaweze kuwasaidia katika imani yenu. Sakramenti ya kipaimara inatufanyia nini?
Sakramenti ya kipaimara inatuondolea dhambi zetu,
Na alama isiyofutika. Vizuri sana. Na wengine katika mtasari mwingine, kwa sababu zimetolewa tafsiri mbalimbali, wengine wanasema sakramenti ya kipaimara inatuthibitisha katika imani yetu, inatufanya kuwa imara katika imani yetu kwa maneno na matendo, na inatufanya kuwa askari hodari wa Yesu Kristo, na inaweka rohoni mwetu muhuri usiofutika milele. Na sakramenti ya kipaimara inatuimarisha tuendelee kuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu au hekalu la Roho Mtakatifu. Na hayo tunayasoma katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya ya 16 mpaka ya 17. Hapo tunaambiwa kwamba tunafanywa hekalu la Roho Mtakatifu tunapopokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watoto wetu hawa leo wanaendelea kuimarishwa kuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu, maana pale walipobatizwa ndipo waliwekewa muhuri wa kumpokea Roho Mtakatifu, na pia wamekuwa wakiendelea kumpokea Roho Mtakatifu kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi, na leo wataimarishwa zaidi kumpokea Roho Mtakatifu kwa njia ya sakramenti ya kipaimara. Na mnapofanywa mahekalu ya Roho Mtakatifu, mjue kwamba mmetakatifuzwa. Nyie mmetakatifuzwa na miili yenu ni mitakatifu. Kwa hiyo jikingeni sana Kuchafua miili yenu. Wengine wakishakuwa unakuta wanachafua miili yao kwa kuvuta bangi, kunywa madawa ya kulevya, na wakati mwingine wanachafua miili yao kwa kuwekea vidhibiti mimba. Moja kwa moja hapo unakuwa umeisha chafua hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe una mamlaka juu ya maisha yako, juu ya mwili wako. Ni Mungu aliye na mamlaka juu ya mwili wako. Kwa hiyo kuweka vidhibiti mimba au utoaji mimba, kuua, ni dhambi kubwa. Nyie leo ambayo mnapokea kipaimara, jiepushe na mambo hayo: kuua watu wengine, kujiua wewe mwenyewe, au kuweka vidhibiti mimba. Wengine wanaviweka sijui mkononi, wengine wanaviweka sehemu mbalimbali. Hivyo vyote ni kuchafua hekalu lako, kuchafua mwili wako, hasa kwa wanawake na wanaume. Unakuta wanajidunga masindano hayo ya madawa ya kulevya. Huko ni kuchafua hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili tulio nao ni hekalu la Roho Mtakatifu na umeumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza haya ya 27. Umeumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kujiua, kumuua mwenzako, basi ujue kwamba unakuwa unachafua hekalu la Roho Mtakatifu. Pendwa, pamoja na hayo, sakramenti ya kipaimara inatuletea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hutufanyizia yafuatayo. Anatuangaza tufahamu mafundisho ya imani yetu, na haya tunayasoma katika Injili ya Yohane sura ya 14 na aya ya 25. Roho Mtakatifu ndiye anayetuangaza tufahamu mafundisho ya imani yetu. Na hivyo ukisikia kwamba unalegalega katika mafundisho ya imani, muombe Roho Mtakatifu. Siku hizi sio kama zamani. Siku hizi kuna litania nyingi, litania ya Roho Mtakatifu, na kuna sala mbalimbali za kumuomba Roho Mtakatifu. Hata wimbo huu tulioimba kabla ya Injili na wenyewe ni sala mojawapo ya kumuomba Roho Mtakatifu. Na tunafanya novena. Siku chache zijazo tutafanya novena ya kuomba ujio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na mahangaiko, wewe unayeimarishwa leo katika imani, usiende kwa waganga wa kienyeji. Leo umeimarishwa katika imani na hivyo unapewa Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anatuimarisha tutende mema na kuacha mabaya. Kwa hiyo unapozungukwa na wasiwasi, unapozungukwa na changamoto mbalimbali, muombe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatutakasa na kututia uzima rohoni mwetu. Anatutakasa kwa neema ya utakaso na kututia uzima rohoni mwetu. Kwa hiyo ndiye anayetutakasa. Usije ukaanza kuhangaika. Siku hizi kuna eti wana mafuta wanayoyauza Mtakatifu Rita, Mtakatifu Yosefu. Kama tulivyosema mara fulani wakati wa kubariki mafuta Ya Krisma ambayo watoto wetu wa kipaimara watapakwa leo. Tulikuwa na ibada ndefu ya kubariki mafuta, na mafuta hayo yanabarikiwa na padre akiunganika na yanabarikiwa na askofu akiunganika na mapadre. Kwa hiyo mafuta hayo tunayosikia Mtakatifu Rita, Mtakatifu Yosefu, yanabarikiwa wapi? Ni makosa makubwa kwenda kwenye mafuta ya namna hiyo. Watoto wetu watapakwa mafuta matakatifu ya Krisma ambayo yalibarikiwa na askofu akiunganika na mapadre. Kwa hiyo wataimarishwa kwa mafuta hayo na kuwafanya wapate neema ya utakaso. Sasa mafuta mengine ambaye hajabarikiwa kwa namna hiyo, hayo sio mafuta halali na hayafai. Na nasema kwamba mafuta ya namna hiyo ni uigizaji mtupu, na nadhani ndio tunasema wanafanya sakiriligo tunayosema kwenye kiaya, kuagaze bya Mungu ne bitakatifu, yani kuchafua mambo ya kimungu, mambo matakatifu. Sakramenti ya kipaimara ndiyo ambayo kama tulivyosikia mitume waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walianza kuongea lugha mbalimbali, lakini walikuwa wakielewana. Waliongea lugha mbalimbali, lakini walielewana. Kwa hiyo na watoto, na unapopewa hivyo vipaji, sio kwamba hivyo vipaji vinabidi vikutenge na watu wengine. Vipaji hivyo inabidi viimarishe jumuiya. Hata wakati wa mitume walipewa vipaji mbalimbali, lakini hivyo vipaji vilikuwa ni kwa ajili ya kanisa, ya jumuiya ya mitume. Kwa hiyo na sisi au nyie hapa mnao vipaji mbalimbali vya kuimba, na hata watoto wetu wana vipaji mbalimbali. Wengine wanajua mahesabu, wengine wanajua kuimba, wengine wanajua kucheza, na wengine wataimarishwa na watapata vipaji. Wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa marubani, wengine watakuwa walimu wazuri sana. Kwa hiyo hivyo vipaji watakavyovipata sio kwamba vivuruge jumuiya au vivuruge taifa, ni kwa ajili ya kuendeleza taifa. Pia wapendwa waamini, Roho Mtakatifu ndiye anayeliongoza kanisa. Hata tumesikia katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza kwenye ukweli wote, maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yeye hatanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Vyote alivyonavyo Baba ni vyangu, ndiyo maana nimesema kwamba huyo Roho atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu mnaye mpokea leo ndiye anayeliongoza kanisa na ndiye anayeongoza elimu yetu na ndiye anaendelea kulifundisha kanisa liweze kuendana na wakati. Kwa hiyo wapendwa waamini na wapendwa wana kipaimara, leo mnapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Awaongoze katika kufuata mafundisho ya kanisa. Na kama tulivyokwisha sema, tutakapokuwa na mahangaiko mbalimbali ya kiimani, muombe huyo Roho Mtakatifu awaimarishe. Pia Roho Mtakatifu utakayempokea leo ndiye anayewajalia matunda yake kama tunavyoyasoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 haya ya 22 hadi ya 23. Matunda hayo ni upendo, furaha, amani, uaminifu, uvumilivu, utu wema, fadhila, upole na kiasi. Kwa hiyo hayo matunda ya Roho Mtakatifu leo mtayapata. Lakini endeleeni kila siku kuhakikisha kwamba mnayauisha, mnatafakari na kuona kwamba wewe unayo fadhila ya kiasi, unayo fadhila ya furaha, unayo fadhila ya amani, unayo familia ya uvumilivu, unayo fadhila ya utu wema, au unayo fadhila ya kiasi na upole. Na mara kwa mara kama tulivyosema, someni neno la Mungu uweze kuendelea kujifunza na kufundishwa na Roho wa Bwana. Wapendwa waamini, tumesikia kutoka somo la kwanza linatuambia Roho wa Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta ili nitakaswe. Kwa hiyo hawa watoto wetu wakati mfupi ujao watapakwa mafuta na Roho wa Bwana atawashukia. Basi kuweni hodari katika kutangaza habari njema. Kipawa mtakachopewa wakati wa kupakwa mafuta na kumpokea Roho Mtakatifu kiwafanye muendelee kusimama imara katika imani. Epukeni, sasa hivi kuna madhehebu mengi yanakuja ambayo hayana mbele wala nyuma, mafundisho yake siyo ya kweli. Wengine anafundisha kwamba kuna dini ya wanywa pombe, wengine kuna dini sijui wengine anasema wanatembea bila viatu. Kuna aina mbalimbali. Wengine wanafundishwa kukataa mafundisho ya kanisa Katoliki kwamba hakuna sakramenti saba na mambo mengine chungu mzima. Kwa hiyo ninawaagiza na kuwaalika kwamba yaacheni hayo madhehebu, ni ya utapeli, na lengo lao kama Mtakatifu Paulo alivyokuwa anasema ni kutafuta kujaza matumbo yao, kwa sababu ukiangalia makanisa mengi ni ya watu binafsi. Kulikuwepo kanisa moja Dar es Salaam lilikuwa linawika. Sasa nenda sasa hivi uone kama kanisa hilo lipo sasa hivi. Alipo kabisa kabisa, limefilisika. Palitokea mtu mmoja kule Nigeria, na mwenyewe alikuwa na kanisa lake, lakini amewadanganya hata Watanzania wengi. Tuliona hata wakati wa sherehe fulani tuliona anakuja hapa Tanzania, lakini alipofariki kanisa hilo limepotea. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa nyie watoto mnaokuwa katika imani, jilindeni na vikanisa hivyo na uongo wa namna hiyo.
Leo unapokea Roho Mtakatifu, unaimarishwa katika imani. Hayo makanisa yakija wakati mwingine yanawarubuni, wakati mwingine yanakuja na vipesa vipesa vya chambo. Si huwa sijui mlishaona ndoana ambayo huwa anamtega samaki, huwa anaweka chambo kidogo, labda wanaweka chakula kidogo, au mtego wanaomtega panya huwa wanaweka chambo kidogo. Akisha kula samaki kwenye ndoana au paka akisha kula chakula hicho kwenye mtego, huwa anakamatwa huko huko na huwa atoki. Na baadaye anabakia katika kilio kikubwa. Nadhani mlishawahi kuona panya ambaye amekamatwa kwenye mtego. Si mlishawahi kuona watoto? Anapiga kelele huko, mwishoni anaishia, nguvu zake zinaisha na anafariki huko huko hapo kwenye nini? Kwenye mtego. Vivyo hivyo na samaki. Na mwenyewe anakuwa hivyo hivyo, akishawekwa kwenye akisha ingia kwenye ndoana, akala kile chakula, ile ndoana haitoki mdomoni, anakamatwa huko huko na kwa mahangaiko makubwa mpaka anafikia kuwa kitoweo cha nini? Cha mwanadamu. Sasa na nyie jilindeni na hivyo jambo au chambo cha kuwafanya nini, cha kuwakamata huko. Jilindeni na fedha ambazo zinakuwa kidogo, na ukishakamatwa kwenye dhehebu hilo au kwenye dini hiyo, wengine wanadanganywa, unakuta wanaolewa na wenye mapesa, kwa sababu dini nyingine kama tunavyosikia zinayo mifuko ambayo ina mpango wa kuhakikisha watoto wa kike wa Wakatoliki wanaolewa na dini hiyo, na lengo wanataka kuongeza namba ili waweze kutawala dunia hii. Kwa bahati mbaya hilo sisi hatulitambui, na ndiyo maana sisi Wakatoliki unakuta tunakuwa kwanza kutumia vidonge vya uzazi wa majira, lakini ndugu zetu wengine huwezi ukaongea uzazi wa majira kwao. Wanasema kila mtoto huwa anakuja na nini, na riziki yake, lakini sisi ndio wajinga wale wao, tunadanganyika. Ukiangalia katika hospitali zetu, ukienda kitakwimu, watoto wanaozaliwa wengi ni watoto wa dini hizo, lakini sisi tunabakia tumebweteka huku, na wakati mwingine tunakubali hata hicho chambo cha pesa zinazoletwa, watoto wetu wanaolewa huko. Mantizo na dini ntukiwa Mungu tizina aliwe zitaina maisha zitaina nyuma. Sio kila kitu ni dini. Kwa hiyo leo watoto wangu mnaimarishwa katika imani yenu. Simameni imara katika imani yenu. Tumesikia katika somo la kwanza limetuambia kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia watu uhuru, wale waliofungwa wafunguliwe vifungo vyao. Ndugu zangu, watoto wapendwa, kwa hiyo watoto wangu wapendwa, jiepushe na vifungo vya namna hiyo. Kila mtu ana kifungo chake. Mwingine anapenda kujitukuza, Mwingine anapenda sifa, na huyu amefungwa na ana umaskini huo. Kwa hiyo nyie mnapoimarishwa na Roho Mtakatifu, muombe Roho wa Bwana awaondolee vifungo hivyo na awaondolee umaskini wa namna hiyo, na awaimarishe katika mapaji yake na awajalie matunda yake. Tumsifu Yesu Kristo.